Leo ni siku muhimu sana wana St. Anthony na majirani, shule pamoja na wazazi, hasa kwa kidato cha nne. Ni siku ya kumshukuru Mungu, kuomba ulinzi wake. Tunaomba kila siku, lakini leo ni siku ya pekee kuonyesha kwamba tunajali na kuthamini uwepo wetu, lakini pia kwa namna ya pekee kwamba uwepo huu si kwa sababu tuna jeuri zetu, sio kwamba tuna nguvu sana kuamka asubuhi na kufanya yote tunayofanya, ni kwa sababu Mungu amependa yatukie hivi yalivyotukia. Kwa hiyo mara zote tunapokuwa na sherehe au tunapokuwa na furaha ya kumshukuru Mungu, tunapenda kushirikisha majirani na watu mbalimbali, marafiki, tunakaa pamoja na ikiwezekana kusali pamoja na kutolea shukrani zetu kama hivi tunavyofanya hapa. Mara nyingi mambo haya sehemu nyingine hayafanyiki, lakini basi leo tunajifunza wakati wote kumshukuru Mungu hata kama tumepitia katika hali ya dhiki sana, kwa sababu kupita kwenye dhiki sana tunaweza kufikia hatima iliyo njema, sio kwa sababu sisi ni bora zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo tunajifunza kuwa na moyo wa shukrani. Tumekuwa tukifanya mara nyingi hivyo, lakini kila tunapofanya inakuwa ni namna ya pekee, inakuwa na upekee wake. Siku ya leo haitakaa ijirudie tena kwenye maisha yetu. Hata kama tutakuwa na siku ya Jumamosi nyingine kama hii, haitafanana na siku ya leo, na namna hii tunayoifanya haitaweza kufanana. Na shukrani hii kwa Mungu ni kibali, kwa Mungu ni baraka kwetu sisi. Sisi ndio tunaohitaji baraka, yeye anajua hayo, lakini sisi ndio tunahitaji baraka kwa sababu tunaamua kufanya haya tunayofanya. Katika shukrani ya leo tunaongozwa na neno la Mungu. Tumesikia katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai katika ile sura ya kwanza aya ya 3 aya ya 9 hadi ya 14, shukrani kwamba wanamshukuru Mungu. Picha pia baadaye. Wanamshukuru Mungu. Jamii ile pamoja na kiongozi wao Paulo wanamshukuru Mungu. Wameacha shughuli zote, wanamshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Amewapa ujuzi, amewapa kujua. Kwa hiyo akili tulizonazo sio za kwetu, lakini tumepewa. Kwa hiyo amewapa ujuzi na waendelee kuomba hekima, hekima, maarifa zaidi, hekima inayosaidia kupambanua yaliyo mema na mabaya na kuchagua yale yaliyo mema na kuyaishi katika maisha yetu. Lakini pia nguvu za kuweza kufanya kazi kila siku ili kupata chakula na kupata mahitaji mengine, sio kuwa tegemezi. Sio kuwa tegemezi. Kukupa nguvu Mungu anataka usitumie, kukupa akili usitumie, alafu hivyo vyote vikusaidie kuishi kama anavyotaka Mungu. Na ndivyo anapowaambia waishi kama Mungu anavyotaka, wataweza kuwa na mafanikio na waendelee kutenda mema pasipo kuchoka. Kwa hiyo kumshukuru Mungu kuendane pia na kutenda mema, na mwisho kuwe na kuvumiliana katika jumuiya hiyo. Na hicho ndicho tunajifunza na sisi pia, kuvumiliana katika maisha tunayoyaishi hapa duniani, kwa sababu Mungu ametuweka hivyo kwamba kutakuwa na tofauti za nguvu, tofauti ya uelewa, lakini anawaambia hawa watu wavumiliane. Tunapomshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu pia katika kuvumiliana huko, katika kutenda mema tunapotenda, katika kuitafuta hekima. Na hapa tumekuwa tukitafuta hekima ambayo hekima ya kidunia, hekima ya maarifa ya kidunia, hekima ya Mungu iko juu zaidi, nayo pia tunaitafuta katika kusali na katika kufanya matoleo mbalimbali. Tunapoweka sala zetu pamoja, basi Mungu anatuvuvia roho yake, anatuvuvia roho yake ili tuweze kukaa vizuri. Na katika somo la Injili tunaona mfano sasa wa idadi ya watu wanaomshukuru Mungu wakiwa katika mafanikio, hata kama hawana mafanikio. Tukio hilo Yesu kupita katika makazi ya watu wa Samaria na Galilaya, anaelekea mahala fulani, Anatenda wema, alafu baadaye katika wale waliotenda mema anakuja mtu mmoja tu anamshukuru. Inaakisi maisha ya kila siku. Sisi tujiulize, tangu kuzaliwa kwako, tangu mwaka umeanza, ni mangapi umepokea kutoka kwa Mungu, iwe kupitia wengine, iwe kupitia nguvu zako, na umemshukuru Mungu kwa kiasi gani? Na hapa tunaona kwamba ni mmoja tu ambaye alithubutu kwenda kutoa shukrani. Kwa hiyo kuna uchache katika kutoa shukrani. Watu wanaoweza kukusanyika na kutoa shukrani kama sisi tulivyofanya leo duniani ni wachache. Nilikuwa natafuta ni wapi ambako mataifa gani ambayo unaona wanatoa shukrani. Wakati naangalia kwenye internet, na siku za nyuma kulikuwa nafuatilia sana Waamerika, tunaona kama ni watu wakatili, sio wakati mwingine na nini, lakini wao wana siku ya shukrani kila Novemba, Alhamisi ya wiki la 4 la Novemba. Amerika ya Kaskazini wanasherekea, wanasema Thanksgiving, celebration of Thanksgiving hiyo. Kwa hiyo ilianza taratibu, ukisoma historia yake ilianza tu na mtu mmoja na nini na nini, baadaye ikaenda. Kwa hiyo imekuwa ni kama utamaduni wao. Na hiyo siku hiyo wanafanya nini? Wale wanatoa, wanashirikisha, wanamshukuru Mungu kwa mafanikio yote walioyapata na vyote walivyokuwa navyo, lakini wanatumia ile muda huo kushiriki pamoja na wale ambao wana vipato vidogo, wanakwenda kwenye magereza, wanakwenda kwenye vituo vya watu ambao wana changamoto za afya, mahospitalini, wanajitolea, wanatoa vitu vyao kushiriki nao. Wale ambao wana makazi duni, maana sisi tunafikiri kwamba huko hakuna makazi duni. Ni kweli. Sisi tunafikiri kwamba ukienda huko basi huko mambo yako yako shwari sana. Hapana, kuna mambo ambayo mengine sio shwari. Kwa hiyo wanashiriki pia na watu wa mtindo huo. Na wengine wanaenda makanisani, misikitini na kadhalika. Kuna sala zao wanazifanya, na ni siku ambayo imekuwa kama desturi sasa kwamba siku ya shukurani, na wanaiheshimu sana, na inakuwa ni siku ya mapumziko kusherehekea mafanikio yao na kumshukuru Mungu pale ambapo wamefanya yale waliofanya, kwa sababu hawakufanya kwa njia yao, na kurudisha shukrani hizo kwa wenye uhitaji, watu mbalimbali wenye uhitaji. Kwa hiyo wao wenzetu wameweza ku advance, wamefikia kwenye hatua hiyo kama taifa. Ilianza kwa mtu mmoja na baadaye imekuwa mpaka sasa hivi imekuwa sasa ni rasmi na imewekwa Alhamisi ya kwanza ya kila wiki la 4 la mwezi Novemba kunakuwa na siku maalum hiyo. Wanaanza taratibu tangu mwezi huu, watu wanajiandaa kwa hiyo siku ya shukrani. Sisi pia tunapata kujifunza kwamba katika maisha tuna vitu vingi tunavipata, tunapaswa kumshukuru Mungu. Na ni funzo kwenu kidato cha 4, maisha lazima kumshukuru Mungu. Leo mmeungana na sisi kama taasisi tukiwafundisha kwamba shukrani iwe sehemu ya maisha yenu, kumshukuru Mungu, washukuru wazazi wenu. Washukuru wazazi wenu, wamejitoa, ni wajibu wao kuwapa mahitaji hayo, kuwasomesha. Sio hiari, ni lazima wawasomeshe ukizaliwa. Lakini hata kama ni lazima, wewe unayesoma useme asante, useme asante kwa huyu mzazi. Angeweza kufanya tofauti, angeweza kusomesha sehemu nyingine yote, au akaamua kuacha, atawajibishwa. Lakini ni vizuri kusema asante, kusudi basi asante inakuhamasisha wewe kwamba huyu ambaye hiki nimempa anakithamini, na kesho akitindikiwa tena akija kuomba nitampa. Ni neno dogo sana, lakini mara nyingi tunaliacha. Wengi tunaliacha, tunaona tunashukuru kawaida, it's okay, ni wajibu wake. Hapana, hata kama ni wajibu, lakini muungwana ni yule mtu anayeshukuru. Mikono inayopokea lazima ishukuru, inayotoa vile vile. Kwa hiyo tujifunze kushukuru. Kwa hiyo ibada hii ni sala. Katika shukrani pia tunafikiri sala tu ni zile za kuomba, kufanya nini, lakini kwenye shukrani pia ni sala. Na ndio maana katika ibada yetu utaona masomo yote yanatamka neno shukrani, nyimbo zinatamka neno shukrani.
Kusema asante kwa Mungu, asante kwa wazazi, asante kwa walimu, asante kwa majirani, asante kwa wote waliohusika katika kututengeneza na kutufanya hivi tulivyo. Kwa hiyo basi, kwa sababu tunasema asante, basi tumshukuru Mungu kwa namna mbalimbali ambayo ametuwezesha, ametulinda kwa kipindi chote, lakini pia bado hatujakamilisha hatua ya mitihani na shughuli zingine. Kidato cha nne mara nyingi inapofika mwishoni mwishoni huku wanasema mzigo unakuwa mzito mwishoni. Kuna mabadiliko ya kitabia, sio tabia nchi. Wengine wanaanza kuwa wakorofi, wanaanza kunini. Huu ni muda, huu sio muda wa kufikia kwenye hatua hivyo. Kwa hiyo na hakika na ni matumaini yangu tukimaliza ibada hii sasa, tunapojiandaa kuelekea kwenye mitihani kipindi kinachokuja, mwaka huu mwishoni mwishoni huko, sitategemea kusikia tena kesi kwamba huu mtu mwingine sijui kafanya nini, form 4 ulioko hapa. Kusanyiko hili limekusanyika kwa sababu yenu, lakini sio kwa sababu yenu, kwa sababu Mungu amewafanya jinsi mlivyo. Sasa chukulieni huu uzito kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu yenu, na katika kumshukuru Mungu huko sio kwamba tu ni bahati mbaya. Tunamshukuru Mungu kwa sababu mko hivi mlivyo, na leo mnapendeza, mmekuwa mko smart. Basi tunaomba muendelee na moyo huo huo, na maisha ambayo mtaenda kuyaanza huko baada ya hapa, muende katika moyo huo huo pasipo kujali nini. Ninyi leo tumezoea kuwaita wahitimu, lakini mimi nawaita nyinyi washangwea. Nyinyi leo ni washangwea. Sasa nina maneno machache kuwaambia. Haya, kwanza naombeni sasa mtulie. Omba Mungu, shukuru Mungu, usiugue kipindi hichi. Kuna wale ambao wanajifanya wanaumwa. Si muda mzuri huu. Ukiumwa ndege itakuacha, utarudia mwakani. Mzazi itabidi tena aanze kutoa ada na nini na nini. Tusilete usumbufu ambao sio lazima. Kwa hiyo ni kipindi cha kutulia sana sana. Nidhamu iwe safi. Kwa hiyo tutulie. Lakini pia ni kipindi cha kusali, kwa sababu sala inatuelekeza katika kutafakari tunayoenda kuyafanya, na sala inaleta utulivu katika akili zetu, inaleta utulivu wa kimwili, utulivu wa kiroho, tunakuwa salama zaidi. Ule muda wa kushout shout, oh, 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 sio huu, sio huu. Tutulie, tuonyeshe kwamba kweli elimu imetusaidia na itusaidie tuweze kutulia sasa na tuko salama. Alafu tuendelee kunyenyekea. Sio muda wa kuanza kuwa na kiburi kiburi, mara ukiambiwa hiki unafanya vile unafanya vile, hapana. Kwa hiyo tuacheni hivyo vitu, tutii maelekezo mwisho mwisho. Na mara nyingi watu wanasahau yale maelekezo ya mwisho mwisho. Hata katika barua watu wanasoma tu kichwa mwanzo, alafu wanasoma mwishoni mwishoni kule, wengine wanasahau kusoma zile mistari ya mwisho. Inawezekana katika ile mistari ya mwisho ndio kuna ujumbe wa maana. Lingine, naomba mshirikiane katika maisha yenu. Hamjui kesho itakuwaje. Weka akiba ya maneno yako, weka akiba ya ushirikiano, wanafunzi kwa wanafunzi, wanafunzi kwa wazazi, wanafunzi kwa walimu na jamii husika. Tushirikiane kwa sababu letu ni moja, kwamba tuweze kumaliza salama na tuweze kuhitimisha na kufanikiwa kile ambacho tumekusudia. Tutakaporudi nyumbani, anza kujiuliza unaenda kufanya nini nyumbani. Tukasaidie kazi kule nyumbani. Form 4 sio kwamba sasa wewe umekuwa sijui kwa namna gani. Hata yule aliyemaliza chuo kikuu anafika nyumbani anasaidia kufanya kazi, kazi za mikono, kusaidia kazi za mikono, sio kushinda sasa tu. Ukifika nyumbani kule TV, simu ya mama, Ule mkoba wa baba ule, lile gari la baba, yani kila siku njiani tu. Na mjue kwamba ile pocket money mliokuwa mnapewa ile ndio inakatwa ile. Siku nyumbani ugali upo, kula, kitanda kipo, kazi inaendelea. Msiende kukaa bure. Kutoa shukrani ni pamoja pia kutumia kile ulichonacho kusaidia nyumbani kwenu. Sio lazima kiwe kitu smart sana. Sasa kwa sababu tunatoka kwenye familia tofauti, inawezekana unatoka kwenye familia ile ambayo maisha mnaishi kwa maisha ni Bluetooth. Bluetooth mnaifahamu eh? Bluetooth nafikiri mnaelewa na Bluetooth. Maisha ya Bluetooth. Kwa hiyo sasa maisha kama hivi. Shughulika, hujui kesho itakuwa nini. Maisha haya hayana garantia kusema kwamba kesho baba atakuwa na mafanikio hayo hayo. Laweza likatokea lolote lile, utaanza kuhangaika. So jitahidi kushughulika, jipange katika shughuli hizo, kujiongezea ujuzi na kipato. Jiongezee ujuzi na kipato katika hizo utakazoshughulika kwa nyumbani. Kama ukiweza, kama ulikuwa umeweka akiba kako kale ka pocket money, maana vijana wengi pocket money ukipata unakula yote, hata mia uweki akiba. Baba yako aliweka akiba akakusomesha wewe, wewe unakula vyote na kudansi. Maisha yako hivyo, hayako hivyo. Kama baba alikuwa akwambii, mimi nikakwambia tu hapa kwamba experience, unafika kule nyumbani huna la kufanya, maana yake sasa wewe unakuwa ni mzigo. Lakini jingine ni kwamba mkienda kule mkashiriki pia shughuli za kijamii. Mkisikia kuna msiba mahala fulani, muende, sio baba tu anaenda kule. Shiriki msiba, shiriki na wale wanajamii pale, ushirikiane nao msiba. Kuna mkutano, nenda kasikilize, umjue mwenyekiti wako wa mtaa ni nani, usikae tu pale. Kuna uliza wanafunzi fulani, kauliza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaitwa nani? Hajui mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam jina lake anaitwa nani? Mwanafunzi kwa kidato cha tatu cha pili hajui. Waziri wa elimu na nani? Tunajua Ndalichako. Profesa Ndalichako waziri wa elimu kweli sasa hivi. Lakini huyo ukimpa simu atakuchokonolea mpaka la mwisho, lingine hata hujui. Anashinda kwenye TV hapo, sinema zetu mwanzo mwisho. Yes. Sinema zetu, sinema zetu, channel ile imeteka teka wa Tanzania mnaopenda maigizo. Acha kabisa. Kwa hiyo lakini pia kama kuna shughuli za kujitolea za kijamii, shughuli za kujitolea za kijamii, mkashiriki, zinaongeza CV zenu. Kajitoleeni. Usiangalie sijui baba na nini na nini. Wewe elimu uliyopata hapa ikusaidie wewe. Baba yako ashasoma, mama yako ameshasoma, wao wana maisha yao. Kwa hiyo kafanye hivyo. Huu ni ushauri tu wa bure, mimi sitaki hela. Haya, wengine wana vyombo vya usafiri na vyombo vya habari, simu na nini na picha na nani na kadhalika. Mkatumie vizuri vyombo hivyo vya usafiri na vyombo vya habari. Tunapoteza vijana wengi sana kwenye ajali za bodaboda, ajali za magari, uharibifu wa mali. Kijana anamaliza form 4 tu huku, amesubiri baba yake ameenda kazini, kaingia ndani, kachukua funguo, anakisa tu aliona ameona rafiki yake anaendesha gari, katoka nalo kuingia barabarani, hakuangalia huku na huku, amepigwa na lori, uharibifu wa mali. Na yeye mwenyewe ngeu. Inapofika mtihani wa majibu ya kidato cha nne yuko hospitalini. Sasa ni shida. Tumie vitu hivyo kwa uangalifu. Lakini vile vile vyombo vya mawasiliano, simu, TV, msikeshe huko. Tumieni Katika hali ya uangalifu, kwa sababu maisha ya sasa hivi hatuwezi kukwepa kutumia hizo vifaa, lakini basi vitusaidie katika kutujenga na sio kutupoteza. Wazazi tunawashukuru sana kwa watoto wenu hawa. Sasa sio kwenu, ni watoto wetu kama taifa. Tunaomba muwapokee wazazi ambao mmewakilisha, wapokeeni hawa form 4 ambao wamemaliza, watakuja huko, waelekezeni, lakini muendelee pia kutenga muda na kuwa nao kwa karibu sana, kusikiliza maoni yao na kuelekeza vitu vingine ambavyo pengine sisi hatukuweza kuvielekeza tukiwa hapa shuleni. Mwelekeze, washughulisheni, wapeni kazi, msiwafanye waishi maisha ya ubwete, maisha ya ubwete ambayo yanachangiwa na kuwepo na wafanyakazi wa nyumbani, alafu kijana hajui chochote kile. Washughulisheni. Wazazi wanapoondoka duniani, ikitokea wameondoka duniani ghafla, watapata mahangaiko sana, wanapata mahangaiko sana. Sasa tunakuwa tumekosea wapi katika kuwalea? Washughulisheni, fuatilieni mienendo yao, mjue kaenda kwa nani, kafanya nini. Hata kama sio 100% basi wao wakwambie. Abiria chunga mzigo wako, kwenye magari mengi wameandika huko ndani, lakini sasa hapa sio mzigo. Hawa watu ni watu wanajielewa, ni vizuri kujua, kwa sababu maisha yamebadilika. Hata yule ambaye unamdhani kwamba ameenda kwa ndugu yako wa jirani sana, inawezekana akafanya kitu cha ajabu kwa huyo kijana wako, anabadilika taratibu taratibu, alafu baadaye mambo tunaanza kulaumiana kama jamii, alafu tunasema mmomonyoko wa maadili. Sasa nani alisaidia, alisababisha? Na ilivyo sasa, nasema nyinyi viongozi wa dini hamsemi, kila mmoja mlaumu mwenzake. Jamani, tusilaumiane, ni kazi yetu wote, lakini basi kila mmoja atekeleze wajibu wake pale ambapo anatakiwa kufanya. Simu, kazi za nyumbani kule, kumwambia dada wa kazi punguze kijana. Alafu tujifunze pia kujitegemea, kwa sababu hawa baadaye watabidi wajitegemee, hawataendelea kubaki watoto. Wazazi hawawezi kubaki watoto hawa. Maana wakati mwingine nakuja nashangaa, ni kweli kama unampenda unampenda, unashangaa wakati wa kuja, wakati wa kupokea wanafunzi, mimi wanakuwa pale hata kama sipokei, lakini mimi kuna masomo huwa nasoma pale, naingia darasani, unakuta baba amebeba begi kubwa, mtoto ndio anapita, yuko nyuma anatembea taratibu kwa madaha kabisa kabisa. Sasa anaenda kwenda shule, yaani baba amebeba vifaa vyake vyote, wanasema kizazi cha bata. Wanasema bata, sijui kama ni kweli hivi bata, watoto wanafuata nyuma, mama anatangulia mbele, au watoto wanatangulia mbele, mama anafuata nyuma? Mtajiuliza maswali haya wenyewe baadaye. Sisi tunaobaki leo tunamshukuru Mungu, na pengine mwakani tunamshukuru na Mungu akitujalia hivi afya tulionayo. Kwa hiyo tunaendelea kubaki. Sisi bado tuko kwenye chungu, chungu chetu bado kinachemka. Tuendelee kuchochea moto, kutia maji, tukaze buti, tuache mbambamba. Maisha, wanasema sisi maisha ni kipengele, lazima tukisome. Kwa hiyo tukisome, na hii kwa wote, maisha ni kipengele kizito sana, tunapaswa tukisome. Kwa hiyo tukaze ili tuweze kufanikiwa. Walimu na walezi tuendelee, tuvumilie, alafu tuaminiane. Wazazi mtuamini, maana wakati mwingine unakuta mzazi anakupigia simu anawaka, hajui jambo lenyewe lilikuwaje huko shuleni, kwa sababu mwanae amepiga piga chenga, amepiga simu kupitia mtu mwingine huko shuleni nini, mmepotea nani, twende nini, mimi nalipa hapa, mbona nini? Sasa wewe unawaka hata hujui kilichotokea huko ni nini. Kwa hiyo ni vizuri kuvumilia. Kwenye malezi, ukiwaka hivi mambo hayawezi kwenda vizuri. Ukiwa unawaka ni vizuri. Ni vile vile sawa kuwawakia watoto wako. Ukimwakia sana baadaye.
Ni vizuri katika kulea walimu na wazazi, hasa wazazi, mtuelewe, mtuamini kwamba jamii imetuamini kushika mambo ya malezi, basi tushirikiane ili tuweze kulea wote kwa pamoja. Na wakati tunapolea na sisi wenyewe tunajilea pia, sio kwamba na sisi tunajilea. Tunapoona hii imefanya hivi wazazi, na tunajilea sisi wenyewe pia katika mwenendo wetu, na kumwomba Mungu pale ambapo hatukufanya vizuri atusamehe. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu kwa yote, na yeye mwenyewe aendelee kubariki kazi zetu za mikono na hatimaye tuweze kufikia ndoto zetu. Tuwaombee sana vijana wetu wa kidato cha nne kwa safari yao hii ambayo sio kwamba wanahitimisha, mimi nasema wanaanza, kwa sababu sasa kidato cha nne itakuwa ndio elimu ya lazima. Elimu ya lazima ni kidato cha nne, sio darasa saba tena. Darasa saba inarudi inakuwa darasa sita. Sasa kidato cha nne ndio elimu ya lazima. Kwa hiyo kama ni elimu ya lazima, basi tunawamshukuru Mungu kwa sababu mpo na kidato cha nne kwa shangwela, lakini mfanye jitihada ili kuweza kuhitimisha maisha yenu ya shule katika hatua hii ya mwanzo na kuingia hatua nyingine, na Mungu awabariki katika yale yote mnayoyatamani na muweze kuyapata. Basi sasa tusimame